Halo ndugu wasikilizaji ambao mmekuwa mkinisikiliza kila mara, mnaokuwa mnaingia kwenye mtandao kwenye channel yangu ya YouTube kwa minajili ya kusikiliza mada zilizo nzuri, mada za kufurahisha, mada za kukuletea matumaini, kukupa ufahamu na hekima. Aisee, nakushukuruni sana. Sasa siku ya leo tunazungumzia mada inayosema Mfalme wa Salemu ni nani? Au Mfalme wa Salemu alikuwa ni nani? Mfalme wa Salemu ni mfalme ambaye enzi za kusafiri kwake Abraham, ambaye alikuwa anafanya kazi nyingine takatifu, yaani ukuhani, basi ndiye tunaye mzungumzia, yaani manake ndiye tunayemtaja hasa, ndiye ambaye ndiye mada ambayo ni nzuri mno. Yaani manake huyu alikuwepo akiwa ni mfalme kipindi kile, wakati Abraham anasafiri kutoka Uru wa Wakaldayo aelekee katika nchi ambayo Mungu alikuwa amemwambia kwamba atampa. Katika kusafiri kwake Abraham, basi walikuja wakakutana, lakini walikutana katika kipindi ambacho Abraham alikuwa ameshaonekana kabisa ni mtu ambaye ana nia ya kumtumikia Mungu na anamsikiliza zaidi. Hivyo yeye alikuwa upande mmoja kuhani na upande mwingine mfalme. Aisee, mtu wa namna hii si mtu wa kawaida. Yaani mtu wa namna hii anakuwa si wa kawaida, hilo lijue. Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiri kwamba ni Yesu kabla ya vizazi havijaongezeka. Yaani mimi nilikuwa nahisi labda kipindi kile wakati wanadamu walipokuwa bado ni wachache baada ya gharika, nikahisi labda Yesu ndiye alikuja duniani akaleta ufalme akawa ameweka ili baadaye ampe Abrahamu. Yaani kwa mawazo yangu, lakini kumbe alikuwa ni mawazo ya kibinadamu. Yeye anaonekana wakati Abraham anatoka kumkomboa ndugu yake, yani Lutu. Huyu kuhani alileta fungu la 10 kwa Abraham, ikiwa inamaanisha amepata wa kuendeleza kazi yake ya ukuhani. Unajua mtu kukuletea fungu la 10 lazima wewe ni kuhani. Unawezaje kula fungu la 10 wakati wewe sio kuhani? Ina maana kumbe kwa mantiki hii hivyo Abraham hakununua ukuhani, ila alipewa. Ina maana alipewa ukuhani mtakatifu. Unaona, alipokea kutoka kwa mtu wa pekee aliyeagizwa kutoka mbali, yaani mfalme na kuhani Melkisedeki. Yaani yeye alikuwa ni mfalme alafu ni kuhani. Huyu mfalme anaitwa Melkisedeki. Wasifu wake tunamuita kwamba au tulikuwa, yani alikuwa anaitwa mfalme wa Salemu, mtu aliyetumika katika kazi ya ukuhani kwa muda mrefu mno. Na maadui ambao walikuwa wanataka kuingia kwake walikuwa wanapita mbali, hawashambulii ufalme wake kwa kuwa Salemu ililindwa mno na malaika wakuu. Baadaye mji wake ulihusuliwa enzi zile alipokufa. Mji wake ukabadilishwa ukaitwa Yebusi. Naomba unisikilize kwa makini. Yaani mji wake, yani Salemu kwa kweli ni mji ambao ulikuwa ni mzuri kipindi hicho, lakini baada ya kuwa mfalme Melkisedeki amekufa na wakati huo akiwa ameshamkabidhi mamlaka ya ukuhani Abraham, basi mambo yakaja yakawa ni yanga nyanga. Ni kwamba ufalme wake ukaja ukashambuliwa, maanake tayari alikuwa ameshakabidhi kitu sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamuonea uchu kwa muda mrefu, basi wakaweza kuondoa ufalme wake, akaingia mtu mwingine kutawala pale. Kwa hiyo ufalme ukabadilishwa ukaitwa Yebusi, na ndo ilikuwa mission tangia zamani wanataka wapindue. Sasa enzi za Daudi, Daudi hakukaa kimya, alienda akawapiga waliokuwa wanakaamo. Ina maana Daudi naye alikuwa anajua mission, kwa nini Kwa nini Abraham alianza kuwa kuhani na kwa nini Melkisedeki alileta fungu la kumi kwake? Kulikuwa kuna siri nzito hapo, yani kuna kitu kinaendelea. Ina maana aliutwaa akaurudishia heshima yake, akauita Yerusalemu. Jamani, yani maanake ule mji ulikuwa unaitwa Salemu, lakini baadaye yeye akaja akauita Yerusalemu, au kwa lugha ya Kiyahudi inaitwa Yerushalayim. Yaani kutoka Salemu ukawa Yerusalemu hata leo. Ole wenu mnaodharau kumtumikia Mungu jamani. Mimi nimemaliza, lakini leo hii tuna matazamio mapya, yaani Yerusalemu mpya, ambapo mfalme atakayekuwa anatawala ni Yesu mwenyewe. Amefanyika kuwa kuhani mkuu kwa sasa, yani kwa mfano wa Melkisedeki. Maanake Melkisedeki kipindi hicho alikuwa anailinda Yerusalemu au Salemu kipindi hicho, ikaja ikausuliwa, lakini Daudi akaurudisha Yerusalemu. Daudi akaufanya kuwa pekee. Kumbuka nilikuwa nimeshakwambia kwenye ile mada inayosema kwamba au tuiache hiyo mada, lakini kaa ukiwa unajua hivyo. Biblia inasema hivi, Yesu Kristo naye amefanyika kuwa kuhani kwa mfano wa Melkisedeki. Ina maana kumbe Melkisedeki yeye yuko mbinguni mpaka sasa hivi, lakini vile vile Melkisedeki anashirikiana na Yesu Kristo kuandaa Yerusalemu mpya. Ina maana kuwa Yesu viwango vyake ni kama Melkisedeki, si kama Suleimani. Yaani viwango vya Yesu ni viwango kama vya mfalme Melkisedeki, kwa sababu yeye alikuwa ni kuhani, vile vile ni mfalme. Ogopa kitu kama hicho. Yeye alikuwa hana mfano na Suleimani, yeye alikuwa na mzidi, Suleimani. Ndio maana nasema hivi, hata Suleimani hakuwahi kuvikwa vizuri kama maua mnayoyaona. Ina maana hata maua yana ufahari sana kuliko hata mfalme. Jamani, Suleimani ni mtu mdogo mno. Mbali na kuwa ni tajiri, kuwa mtu mwenye hekima, lakini vitu ambavyo yeye alipewa. Lakini ambaye ana asili ya hekima, hekima ni asili yake, na ni tajiri na ni mfalme, enzi na enzi ni Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikia.